La Bwana. Akishalitumikia shauri la Bwana akalala. Hatuko hapa duniani kwa bahati mbaya, tuko hapa duniani kwa sababu tunalo kusudi tulilonalo. Unalo jambo ambalo umezaliwa nalo uje ulitumikie, na ukishalitumikia hilo jambo utalala kama alivyolala mama yetu, kama alivyolala dada yetu. Haleluya! Jambo la msingi la kutambua, jambo la msingi la kuelewa, nini ambacho Mungu amekupa kama Mtanzania, nini ambacho Mungu amekupa kama msanii wa filamu, kitu ambacho unacho. Mimi nawaheshimu sana wasanii wa filamu, maana mtu kuact kichaa wakati sio kichaa, ninamwinulia mikono. Haleluya! Mtu kuact mlevi wakati sio mlevi, na kuinulia mikono. Nilijaribu siku moja nikashindwa. Haleluya! Nikasema mimi siwezi, sijaitiwa hapa. Kwa hiyo ukitambua kama mtu wa Mungu, ukitambua kama mwanadamu kwamba Mungu amekufanya uzaliwe, amekufanya uishi, amekufanya uwe na afya, amekufanya uwe na nguvu, amekufanya kwamba kile ulichonacho ndani mwako ukitumikie, ufanye kwa bidii, ufanye kwa uaminifu kila ambacho Mungu amekupa, maana baada ya kukitumikia tu utalala. Nini ambacho Mungu amekupa? Nini ambacho kiko ndani mwako? Kusudi lipi Mungu ambaye amekupa ulitumikie? Shauri lipi ambalo Mungu amekupa ulitumikie? Tunalo kusudi. Upo kwa kusudi maalum. Unaishi kwa kusudi maalum. Tambua kwamba ninaishi kwa kusudi hili. Nipo kwa kusudi hili. Mungu ameniacha kwa kusudi hili. Mama yangu, dada yangu, msanii mwenzangu ametangulia, nimebaki kwa kusudi maalum. Nipo kusudi limesababisha niweze kuwepo. Nisimamie hilo kusudi. Niliangalie hilo kusudi. Nisimame katika hilo kusudi. Kwamba nina muda mchache ambao Mungu amenipa. Jina la Bwana libarikiwe. Nina muda mchache ambao Mungu amenipa. Nina siku chache ambazo Mungu amenipa. Lakini siku hizo ambazo Mungu amenipa ninazitumiaje? Unaacha alama gani? Unaacha ujumbe gani? Ninaamini kukusanyika kwetu hapa kuna kitu mama amekiacha. Kuna kitu dada amekiacha. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimemfahamu kwa miaka mingi. Nimekuwa mpenzi wa filamu zake. Nimesikiliza hata jinsi alivyoanza kuingia kwenye filamu, nimesikiliza ile historia yake akiwa yuko studio anahojiwa, anaeleza hatua kwa hatua namna alivyoamua kuingia, namna alivyoshawishiwa na kadhalika. Watu wakaona ana kitu. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tuliko hapa, kuna watu ambao ulikuwa upo tu, lakini watu walipokuangalia wakasema ana kitu tofauti. Una kitu cha pekee. Watu wakakutia moyo, wakasema unaweza. Unaweza kufanya hiki. Unacho kitu na talent fulani ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo ambalo unalo. Kuna kitu ambacho unacho. Haleluya. Kwa tambua unaishi kwa kusudi. Na ukishalitumikia hilo kusudi ambalo Mungu amekupa uweze kulifanya, utalala.
Amen.
Unaliangalia hilo kusudi, unalibebaje hilo kusudi, unatembeaje na hilo kusudi, unaishi vipi na hilo kusudi? Unaishi kwa bahati mbaya? Usiishi kwa bahati mbaya. Usiishi kama mtu asiyejitambua. Usiishi kama mtu ambaye unajua kwamba hapa duniani tunapita. Kuna jambo special ambalo Mungu amekupa ulifanye.
Amen.
Ukishalifanya, haleluya, utalala.
Yes. Amen.
Utalala. Kwa tunaamini wakati wa dada yetu umefika baada ya kutumikia kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia sasa hapa ndipo mpaka umewekwa, huwezi kuvuka.
Kile ulichotakiwa kukifanya umekifanya. Tusiishi msiba huu wa mama yetu, dada yetu, unatukumbusha sisi wengine, unanikumbusha na mimi ambayo niko hapa
Amen.
kwamba kuna jambo ambalo Mungu amenipa, aidha kwa ajili ya Watanzania, ila kwa ajili ya Wanakinondoni, ila kwa ajili si watu gani.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna eneo umepewa,
Yes.
kuna kaeneo umepewa.
Amen.
Umepewa eneo gani? Unawezekana ni kiongozi katika ile eneo lako ambalo umepewa,
Yes.
watu wanakuangalia, kuna kitu umekibeba, kwamba kuna mahali utawafikisha watu fulani mahali fulani.
Amen.
Mungu anasema sasa, kwa kuwa umewafikisha watu mahali hapa, inatosha.
Preach. Amen.
Biblia inasema Musa akawatoa watu kutoka Misri,
Yes.
akawafikisha mahali. Mungu akamwambia sasa inatosha, kuanzia hapo mwachie Yoshua aendelee,
Yes. Amen.
waache wengine waendelee.
Yes.
Umefanya nafasi yako, umefanya pati yako. Na kila kwenye filamu tunaona fanya hivi kwamba kuna yule anacheza pati yake, anamaliza anamwachia mwingine, anamwachia mwingine, anamwachia mwingine, anaendelea.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maisha yalivyo, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo hata kwa duniani utacheza pati yako, Mungu atasema inatosha, pumzika sasa, waache wengine waendelee, na maisha yanaendelea.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana binti zangu mlioko hapa, hebu jitieni nguvu, jipeni moyo mkuu kwamba mama amecheza pati yake, amewafikisha hapa alipowafikisha.
Yes.
Tunatamani tuendelee kuwa naye, lakini pati yake imeisha.
Amina.
Tumshukuru Mungu kwamba mama hapa ametufikisha hapa alitufikisha. Acha na sisi tuanzie hapa tuendelee mbele.
Amina.
Na usimame katika kila ambacho Mungu amekupa. Usimame katika kila ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Fanya leo kwa bidii, fanya kwa juhudi, jitume. Kazi yako unaoifanya inawagusa watu wengine, inawainua watu wengine.
Preach, man of God. Amen.
Kuna watu wengine wanapona na kile wanachokifanya.
Amen.
Kuna watu wanafanikiwa na kile wanachokifanya.
Amen.
Kuna watu wanamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Kwa simama katika lile kusudi ambalo Mungu amekuitia.
Yes.
Umeitiwa nini? Tusiishi maisha ya kujisahau
Amina.
kwamba wewe ni nani. Wewe ni nani? Mungu amekuita kama nani? Haijalishi ni kidogo kiasi gani, hicho hicho Mungu amekuita.